Lakini hata hivyo tukiendelea ni kwamba wasomi, wataalam na vilevile mashehe na wazee katika eneobunge la Wajir Magharibi wamemuidhinisha aliyekuwa waziri msaidizi katika wizara ya ufugaji Mohamed Ahmed Khalif kuwa chaguo lao kwenye kinyang'anyiro cha ubunge kwenye eneo hilo katika uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Akikubali idhini hiyo, Khalif aliwahimiza wakazi kuchagua viongozi wenye maono ambao watachangia ustawi wa eneobunge hilo.
Ninajua mumesimama na mimi. Ninajua mumeamua safari hii mambo ni Mohamed Ahmed Khalif.
Kundi moja linalojumuisha wasomi, wataalam, mashehe na baraza la wazee katika eneobunge la Wajir Magharibi sasa wanamtaka aliyekuwa waziri msaidizi katika wizara ya ufugaji Mohamed Ahmed Khalif kuwakilisha eneobunge hilo katika uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 9. Khalif atakabiliana na wawaniaji wengine ambao wameelezea azma yao ya kuwania ubunge.
Huyu kijana Mohamed Ahmed Khalif ni kijana ambaye alikuwa naibu wa waziri wakati fulani, na tukaona vitendo ambaye amefanya yote. Kwa haya ndio mimi nachagua yeye.
Katika Wajir kitu gani nafaa na mtu gani nafaa, alafu mimi nafuata kalbi yangu imeshikwa kama nafaa Mohamed Ahmed Khalif, kile hiyo mnaleta yeye na inshallah baka yeye inapata kupata niko bandi ya Mwenyezi Mungu, hapana mkono yetu wala hapana binadamu.
Akiongea mjini Wajir wakati alipoidhinishwa kuwania wadhifa huo, Ahmed Khalif aliwahimiza wakazi wa eneo hilo kuwatathmini wanaotafuta nyadhifa za uongozi bila kushawishiwa na ahadi ghushi.
Nitasimama na nyinyi usiku na mchana. Katika sisi sote ambaye tunawania hiyo kiti ya Wajir West, nadhani nyinyi kama raia mnatoelewa kila moja yetu, mnajua uzito ya kila moja yetu, na mnajua kila moja yetu anasimamia nini. Mnanijua hamunijui? Mnanijua hamunijui? Si sera zangu mimi nimesema.
Baraza hilo la wazee lilimkabidhi Khalif cheti cha utambuzi wakisema amewasaidia wenyeji.
This Ahmed Khalif is a natural leader, aspiring, resourceful leader. So what you have your vote, your choice, your vote. So you should elect him as the next legislature. You mean what the legislature? The next lawmaker in the Parliament of Kenya. This guy, he can make impact in the parliamentary of Kenya.
Bila amani tunajua hakuna maendeleo yote itaendelea, hata ibada haitakuwa. Sasa Mohamed ninajua kwanza ataanza na unganisha kwanza watu wa Wajir West wote, kuanzia Adha Masajida mpaka Arbajahan mpaka Misho, ataunganisha watu. Akiunganisha watu tupate amani na tudumishe amani. Saa hiyo nina hakika mambo ya maji pia atamaliza kwa sababu.
Alisema katika kipindi cha miaka 15 iliyopita eneo hilo limebaki nyuma kimaendeleo kutokana na uongozi duni, na akaahidi kutekeleza wajibu wake ipasavyo iwapo atachaguliwa kuwa mbunge.
Sisi, mimi kama kiongozi yenu, kitu ya kwanza, kwa vile tuko katika mwaka ya uchaguzi, mwaka huu mnajua kawaida kuna kwanga na mambo mengi. Mimi yangu ninawaomba mudhibitishe amani, tukae kwa amani. Wafuasi yangu ninawaomba na wengine wote Wakenya wenzangu, tuweze kufanya kampeni zetu kwa njia ya haki na kwa njia ya amani. Tusije tunakuwa watu ambayo wanatukanana, tusije tunatumia vijana wetu vibaya ama kwa njia mbaya.